Kwa jina naitwa Husna Nondo, ni mtendaji wa kata hii ya Kawe ambayo iko manispaa ya Kinondoni. Kata yetu ya Kawe ni miongoni mwa kata 20 zilizopo manispaa ya Kinondoni. Kata ya Kawe ina takriban watu 67,000 ambayo kata ya Kawe inajumuisha mitaa minne: mtaa wa Ukwamani, mtaa wa Mzimuni, tuna mtaa wa Mbezi Beach A na mtaa wa Mbezi Beach B. Tushukuru serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, ambaye ametuwezesha kupata mradi huu ambao una takriban kilomita 1.4 kupitia mapato ya ndani ya manispaa ya Kinondoni ambayo inaongozwa chini ya mkurugenzi wetu Bi Hanifa Hamza Suleiman. Mradi huu wa barabara hii ya Mediterranean ambayo inatoka Mwai Kibaki inaenda mpaka Msasani Club ambayo kupitia Kawe Beach utanufaisha wananchi wengi wa kata hii ya Kawe, lakini pia na kata jirani. Kama unavyoona, muda mwingine kunakuwa kuna msongamano wa foleni ile barabara Bagamoyo Road, lakini Mwai Kibaki Road. Hii barabara imekuwa ni chemba ambayo imekuwa ni ufumbuzi wa foleni inapotokea kule Mwai Kibaki, watu wana uwezo wa kupita huku Chemba na kuweza kufika kwa haraka majumbani kwao. Kwa huu mradi unanufaisha zaidi ya kata moja katika manispaa yetu ya Kinondoni. Wananchi ambao wanaishi kata ya Kunduchi wanatumia barabara hii, wananchi ambao wanaishi Wazo wanatumia barabara hii, wananchi ambao hata wanaoenda Mbweni, wanaoenda Bunju, wanaoenda Mabwepande, wengi wanapita barabara hii, lakini pia hata wa wilaya au mkoa wa Pwani wale ambao wanaenda Bagamoyo pia wanaweza kutumia barabara hii. Kama unavyoona barabara hii bado haijakamilika, ipo katika hatua za mwisho, lakini imeshaanza kuneemesha na kuwanufaisha wananchi mbalimbali ambao wamepata fursa ya kuweza kuitumia hii barabara. Kwa hiyo tunashukuru sana manispaa ya Kinondoni, tunawashukuru viongozi wetu wa wilaya kuona kuna umuhimu wananchi wa Kawe na wao wakapata mradi huu wa ujenzi wa barabara kupitia mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi, hii barabara imeweza kujengwa kwa mapato yetu ya ndani, wasione basi kama wanasumbuliwa, waone kama ada au umuhimu wa kulipa mapato ya ndani, leseni za biashara na mapato mengine ambayo inakuwa ni fursa kwao hizi mkurugenzi ambazo anazirudisha tena kwa wanajamii na kuweza kupata miradi mbalimbali ikuwepo mradi huu ambao tumeupata kupitia vyanzo vya ndani. Na kwenye kata yetu ya Kawe hatukupata mradi huu tu wa barabara hii ya Mediterranean, lakini pia tumeweza kuona kule kwenye barabara ya soko la Kawe ambayo pia imetokana pia na vyanzo vya mapato ambayo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi pia kwa jitihada ambazo wanatuunga mkono serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, kwa kuweza kuchangia na kutoa mapato mbalimbali ambayo pia sisi inatuwezesha kurudisha tena kwa wanajamii kwa kuweza kupata miradi mbalimbali ikiwemo kuboresha miundombinu ya barabara, mifereji na miradi mingine ambayo inaendelea ndani ya kata yetu lakini na manispaa yetu ya Kinondoni. Asante sana. Kama mnavyoona, hii ni barabara ya Mediterranean ambayo ipo kilomita 1.4 ambayo inaendelea ujenzi huu chini ya mkandarasi Southern Link ambaye anaendelea kujenga barabara hii. Ile eneo ambalo mnaliona lilikuwa lina changamoto kubwa sana ya maji, ilikuwa inasababisha mafuriko, japo maji ilikuwa mwelekeo wa kuelekea baharini, lakini barabara hii haijapitika kwa miaka hiyo yote ya nyuma. Lakini kupitia manispaa ya Kinondoni chini ya viongozi wetu na huu mradi ambao umejengwa kupitia mapato ya ndani, Umeweza kunufaisha na kutatua kero kubwa ambayo iliyokuwepo hapa, na kama mnavyoona mradi haujakamilika, lakini upo katika hatua za mwisho, lakini wananchi wameweza kupata fursa ya kuweza kuanza kuutumia mradi huu. Kwa hiyo mradi huu pia wananchi wa ndani ya kata ya Kawe na nje ya kata ya Kawe pia ni mradi ambao ni wa kitalii, wanaweza kupitia barabara hii hii kwenda kuona vyanzo vya kitalii ambavyo vipo ndani ya kata yetu, ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni, ambao unapata fursa ya kuelekea katika fukwe za Kawe Beach. Unaweza pia ukaenda moja kwa moja mpaka fukwe zetu za Mbezi Beach. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda sana kutumia samaki pia, ambao tuna soko ambalo tunaweza kuuza samaki kupitia bahari yetu ya Hindi kupitia fukwe za Kawe Beach. Kwa hiyo hii yote ni fursa ambayo inapatikana manispaa ya Kinondoni tu kupitia vyanzo vyake vya ndani. Kwa huu mradi unanufaisha watu mbalimbali kama mlivyoona, watu wa ndani ya kata ya Kawe, ndani ya na watu wa mitaa jirani au kata jirani ambao wameshaanza kuutumia hii barabara. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kupata barabara nyingi ndani ya kata yetu kupitia mapato ya ndani. Lakini kupitia shukrani hizi niweze kuwaasa ndugu wananchi wa manispaa ya Kinondoni ndani ya kata ya Kawe kuweza kuendelea kukusanya mapato. Tunapofika viongozi wao wa serikali, basi wasione kama bugu za kukusanya mapato. Mapato haya ndiyo mzunguko wa kuweza na sisi kupata miradi mbalimbali ndani ya kata yetu ya Kawe, lakini ndani ya manispaa ya Kinondoni wananchi wanaendelea kunufaika kama hivyo. Haya yote ni kwa sababu wananchi wanaona umuhimu wa kulipa kodi na ada mbalimbali ambazo tunazikusanya kupitia manispaa ya Kinondoni. Na haya ndiyo matunda yenu ya manispaa ya Kinondoni. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Barabara hii ina manufaa mengi licha ya kutoa msongamano katika barabara ya Mwai Kibaki na Bagamoyo Road, lakini barabara hii imekuwa ya mfano na ya kuongeza utalii ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni na ndani ya kata yetu. Hii barabara ina uwekezaji mkubwa, una taasisi na hoteli mbalimbali ambayo inatufanya pia sisi ni sehemu pia ya kuweza kukusanya mapato na wananchi kuweza kutoka outing kujionea utalii wa ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kuna Mediterranean Hoteli, tuna The Cask, lakini pia tuna taasisi ambazo zinatoa huduma mbalimbali. Kuna Imara Foundation, kuna Mkapa Foundation, lakini pia mnaweza kutembelea Kawe Beach, Mbezi Beach, wote mnaweza kutumia barabara hii. Pia kuna UWAMA ambayo taasisi ambayo inashughulika na masuala ya wanawake kwa ujumla, ambao mnaweza kupata huduma mbalimbali. Wote wanatumia barabara hii. Ukitaka kutokea Msasani Club pale kwenda kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo barabara hii ni manufaa kwetu sisi na wananchi kutoka manispaa jirani, wananchi wa ndani ya kata ya Kawe, wananchi wa wilaya mbalimbali ambao wanaweza kutembelea eneo hili ambalo lina vivutio vingi kwa ajili ya kubadilisha mawazo na kuweza kuona mazingira tofauti na sehemu ingine. Kwa hiyo hii barabara kupitia tumejenga kwa vyanzo vya ndani, lakini pia itakuwa ni sababu pia kuweza kukusanya mapato mbalimbali kupitia wananchi ambao wamefanya uwekezaji katika eneo hili. Kwa hiyo tunakusanya mapato, lakini pia wananchi tunawarudishia huduma kama mnavyoona. Asante sana, karibuni sana Kinondoni. Kumbukeni manispaa ya Kinondoni ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo kama umekuja Dar es Salaam, umetoka mkoani au umetoka nchi jirani, umekuja Dar es Salaam hujafika Kinondoni, basi wewe bado uko mkoani hujafika Dar es Salaam. Karibu Kinondoni, karibu kata ya Kawe uone vivutio mbalimbali ikiwemo na miundombinu ya barabara ambayo inajengwa na inaendelea kujenga. Asanteni sana.